Alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma barik lana Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan warzuqna siyamahu wa qiyamahu wa tilawata alquran. Hii ni dua ambayo akiisoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab na Shaaban ili kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kweli leo mwezi 29 na tumebakisha muda mfupi kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kimahesabu sahihi matarajio makubwa Ramadhani ni Jumapili insha Allah. Ndugu wa Kiislamu, dua hii tunapaswa kuiendelea kuiomba. Jana tu ndugu yetu Sheikh Abud Muhammad Said tumemzika na tulikuwa naye siku mbili tatu za nyuma. Ghafla tu kaanguka, siku moja ya pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba ni kheri, na tunamtarajia inshallah atakuwa ni miongoni mwa watu wa kheri inshallah. Kwani kaka yake jana akinihadithia wakati tunamzika pale mazikoni, akasema bwana, kabla siku 60 takriban tulikuja kuzika hapa, na sehemu ambayo walienda kumtembelea kaka yao aliyezikwa takriban miaka kama 6 nyuma. Kwa hiyo akawa anamwambia kama anamuhusia, wewe ni katika ndugu zangu wakubwa, wewe ndio mkubwa. Kwa hiyo nakwambia bwana, hii sehemu yangu mie inshallah. Subhanallah. Na Allah kajalia limetokea hilo. Kwa hiyo alimwambia bwana, msije mkavutana bwana, kauli yangu hiyo izingatie. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amjalie mja wa kheri, atukutanishe naye peponi. Kwa hiyo tuendelee kuomba hii dua, kwa sababu hatujui, inawezekana wewe ukaondoka ghafla. Kufa mwanadamu sasa na kuzima taa tu au kuzima umeme, pap, hupo kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah tupe hatima njema. Sheikh ametuhusia mambo mawili makubwa sana, kuhakikisha tunaupata ucha Mungu na tunakimbilia maghfira ya Mwenyezi Mungu na tunakimbilia tauba. Na mimi hapa napenda niingize kitu kidogo cha ziada. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh wetu. Kwa kweli kwanza amechunga mazingira ya eneo husika, na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia kwenye sala, wa yuridu an yutawilaha, anataka irefushe ile sala, lakini fayasma bukaa as-sabiy, anasikia kilio cha mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafupisha ile sala. Na eneo letu hili ni eneo la biashara, ndio maana tunahusia sana inshallah tunapowaita makhatibu tuwape haya maelekezo ya kuwa eneo hili ni la biashara na watu wanakimbilia kwenye mambo yao ya biashara, wanataka waje wakidhi jukumu na dhima warejee. Anaibakia baada ya mazungumzo, baada ya sala, anabakia kwa uhuru wake na kwa utulivu wake. Ndugu wa Kiislamu, tunatarajia kama nilivyosema kuwa Ramadhani inshallah biidhnillah, tunasikiliza vyombo vya dola watakavyotuambia, lakini kuna mahesabu ya kitaalamu ambayo haya Imam Ibn Uthaymeen Allah amrehemu akasema hesabu hizi za kitaalamu zikithibitisha nafyan, yani zikithibitisha kuwa hichi kitu hakipo, hakipo kweli, na zinategemewa. Hazitotegemewa katika kuthibitisha kuwepo kwa mwezi, lakini zitathibitisha pale ambapo zitategemewa zitakapokuwa zinafanya nini? Zinakanusha. Mwezi umezaliwa saa 9 kasoro dakika 13 leo hii tuliokuwa nayo, na utakapozama magharibi hakuna jicho lolote linaloweza kuona, hakuna kitaalamu, hakuna. Mwezi unakuwa umri wake ni 0 point, kwa maana ya kuwa hauwezi kuonekana. Mwanga wake ni mdogo na ukaribu wake ni mkubwa sana na jua, hauwezi kuonekana. Na ndio maana ukirejea katika taarifa za wataalamu na ukikamata maneno ya Ibn Uthaymeen kama mtu anakuwa anayathamini, basi unakuta ni wazi kabisa, ni wazi, lazima turejee katika asili aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Kwa hiyo hicho ndio kinachotegemewa, tuuone mwezi, na ikiwa hatujauona basi ndio hatujauona. Tunafata amri ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fa in ghumma alaikum, hata kama ulikuwepo lakini pakatandiwa, mkatandiwa na wingu, msifate kubahatisha. Ibada inaingiwa katika yakini. Kwa hiyo faatimu au faakmilu liddata, kamilisheni hesabu. Bahati nzuri katika mwaka huu tuliokuwa nao sisi na nchi nyingi sana ikiwemo na Saudia, takriban sote tuko kwenye mwezi 29, na hii ni bahati ya kheri sana. Yani ingeliweza labda yani kidogo ikawa ile siku kama tunakurubiana kuifunga siku moja, lakini huwa tunasema kuwa haiwezekani na hata aklan haikubali na kiasan haikubali. Na hayo maneno kayasema Imamu Ibn Baz, kayasema akimkoti Imam Ibn Taymiyyah na kueleza kuwa huu mtizamo wa kimataifa una khalif kitabu na sunna na aklan vile vile au kiasan. Nakupeni mfano mmoja, mimi huwa nautoa sana huu mfano na nautoa maksudi kwa sababu upo kitaalamu hasa unaothibitisha. Nchi ya Kiribati kuanzia China ukasogea mbele zaidi huko, kuna nchi moja na Waislamu wapo, kuna Waislamu kule na kule. Siku kama hii ya Ijumaa hivi sasa hivi tuongeze masaa 9, wao jua linazama saa 12 na dakika 33 takriban. Kwa hiyo sasa hivi kwa wao tuko saa 7 mchana, ukitia masaa 9 inakuwa ngapi? Hebu tusaidieni, saa 4 usiku, si ndio hesabu? Saa 4 usiku. Wao kama tulivyosema kitaalamu hauwezi kuonekana hapa pot hapa, yani Asia hapa tulipokuwa napo Asia hii, ukienda mpaka magharibi ya watu wanaojua tu jiografia magharibi ya Afrika hii, Mauritania ambao wana wao jua linazama baada yani saa 4 ya usiku takriban, jua kwa wao ndio linazama, na sio kwa kunini tu, bali mie mwenyewe niliwahi kwenda huko Mauritania kwenyewe na nikashuhudia hayo. Sasa ukitoka Mauritania unavuka sasa, sijui ndio wanaita bahari ya Pacific, mpaka unafika huko Marekani kwenyewe, ambao sisi na Marekani nchi zinatofautiana, lakini kuna nyingine masaa 7, nyingine 8, nyingine 9. Sijui umenifahamu. Lakini wao ndo wanatarajiwa wanaweza wakauona, wanaweza kwa sababu masaa yao yatakuwa yashachukua yashavuta kidogo. Sasa hawa ndugu zetu wa Kiribati Ijumaa ya leo ndo washaimaliza, wako kwenye Jumamosi. Hata ikifika asubuhi ambayo sisi tunaanza Ijumaa mosi, wao watakuwa saa ngapi? Saa 9, yani saa 12 asubuhi kwa wao ni saa ngapi? Saa 9. Sijui umenifahamu eh? Sasa hii saa 9 za wao na hizi 9 za kuelekea Marekani mpaka kuonekana kule masaa 18, ile mchana wao ushamaliza hujamaliza wa siku ya Jumamosi, washaanza kuingia Jumapili. Hivyo anaweza wakaipata wakaifunga ile Jumamosi. Ndio maana huwa tunasema unaposema kuunganisha watu, kwa kweli ni udanganyifu tu wa lugha. Ni neno kama unaliona la haki, lakini huwa linalenga batil, au pengine mtu ufahamu wake ni mdogo kidogo tu. Haya maneno ni marefu, lakini mimi napenda tu ni mkoti mwanachuoni Ibn Baz mwenyewe anaulizwa swala. Unajua katika kuuliza swala kuna fani yake, na mashehe katika kujibu wanakujibu kwa mujibu wewe unavouliza. Anaweza kaongezea vitu vya ziada, lakini vile unavouliza. Tukio hili ambalo linahusiana na mwezi wa kimataifa na mwezi wa nchi, sawa eh? Ukiliuliza kisheria hasa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufunga hivi kimataifa, jawabu hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zinakuja nyingine, kuna hadithi inasema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja Arabi. Huyo Arabi alitokea wapi? Alitokea Shamu, alitokea wapi? Haijulikani. Sijui umenifahamu eh? Alitokea Yemen, alitokea Maka, alitokea wapi? Haijulikani. Lakini masafa yanajulikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina kwenda zake wapi? Maka, alitembea kwa muda wa siku 8. Huyu kaja kuleta taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi umeandama. Kwa hiyo huyu anatoka wapi? Anatoka viunga vya Madina. Sijui umenifahamu eh? Kulazimisha wewe ukabahatisha ukasema kuwa huyu katoka Mbali, na mtu yoyote akija akaleta kutaarifa kutoka mbali, unalazimisha hiyo hadithi ilete tafsiri hiyo. Hiyo tafsiri inatoka mfukoni mwako. Hata kama itakuwa maneno hayo kuna mwanachuoni fulani anakuunga mkono wewe kauli hiyo, lakini bado inarejea pale pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hicho. Je, masahaba iliwahi kutokea kadhia hiyo kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hajawahi kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini masahaba waliambiwa idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Wakafahamu masahaba kuwa sisi tunachotakiwa katika maeneo yote tunayoishi, tunaenda kutizama mwezi, tukiuona tunafunga, hatujauona tunaendelea kukamilisha, basi siku ya pili hatutizami tena, kwa sababu mwezi ni siku 30, hakuna ziada. Sijui umenifahamu eh? Na hivi ndivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume swalla sallam na wakati wa masahaba wa makhulafa rashidin wote ilikuwa ndo hivi. Na ndio maana huwa tunasema wakinywa kipana hasa kabisa ya kuwa mtizamo wa mwezi wa kimataifa ni bid'a, haijakuwekwa wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba wa Mtume swalla sallam. Na iliwahi kutokezea tukio ambalo hilo kama sahaba huyo Ibn Abbas engelikuwa anakubali na kukiri mwezi wa kimataifa, basi engelilazimika afuate. Sijui umenifahamu eh? Mtu anakuletea hadithi hii, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sasa wewe ukisema sumu liruyatihi, hii hadithi sawa sawa na idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Anasema hii sumu manake mabni lilmajhuli na hivi na hivi. Shekhe, wewe unazunguka tu, kwa sababu hadithi zikija kwenye riwaya nyingi, basi riwaya zile zinafasiriana tu. Kwa hiyo ikija kwenye riwaya, kwa sababu hadithi nyingi sana, takriban zote hadithi ila chache mno zile zilizokuwa fupi tu, sawa eh? Ariwaya bil maana ni masahaba wanahadithia, sio kwa wamehifadhi yale maneno, hapazidi neno hapabui neno. Kwa hiyo ikipatikana hadithi idha raaitumul hilala fasumu, inabidi hii ndio tafsiri ya hizo hadithi nyingine zote, mkiuona fungeni. Sasa zama za Ibn Abbas, naye ni sahaba wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwepo na masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilitokea tukio la mwezi wa kimataifa. Mmoja kati ya hao alitumwa kwenda wapi? Kwenda Sham, na mwezi ukaonekana kabla, na watu wakatoka Sham. Alipokaribia mwisho wa mwezi akaja zake mpaka Madina, na hii ni hadithi sahihi kabisa. Wakazungumza habari ya mwezi, Ibn Abbas akamuuliza na akamjibu. Ikaenda ile hadithi mwisho, akamwambia sasa, awala taktafi bi ru'yati Muawiya siyami, basi si ufuate. Maanake yule Muawiya wakati huo alikuwa ndio Amirul Mu'minin kule, au ndio mfalme, sijui tumefahamiana eh? Sasa hutosheki na kuwaweka uona, akasema hapana. Humfuate? Anasema hatumfuati. Sasa unafanya nini? Akasema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala nazalu nasumu hatta nara alhilala au nukmila 30. Sisi tutaendelea hivi hivi. Kwa tafsiri hapa ukiyatizama ni wazi kabisa hakufuata, na sio yeye tu, na masahaba waliokuwepo katika zama zake wakati tukio hili linatokea, yeye sahaba hakufuata. Kwa nini sasa? Akasema hajatuamrisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na neno lolote ambalo hajakuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumefahamiana, maana yake hicho kimetoka nje ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad. Akasema la hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wote wamerudi katika kuifasiri hili neno hakadha, ndio hii idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Na Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe katika kujibu hoja hizi alizizungumza na akajenga wazi kabisa ya kuwa hii miji ilikuwepo, na ni kweli, mji wa Yemen, mji wa Madina, mji wa Maka na miji tofauti. Na ishawahi kutokea wanasema kutofautiana baina ya Maka na Madina. Mmoja wao alitangulia kuona, sawa eh? Na anasema hatujapatapo sisi kuwasikia kuwa wanafanya nini, wanawaambia wenzao itabidi nyie mlipe. Hakuna. Sio, umenifahamu eh? Walichokifanya ni kile walichoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameangalia, wameuona, fahuwa, hawajauona wanakamilisha 30. Sisi tumefahamiana eh? Sasa kiufupi tu tumeyasema haya ili kuweka wazi watu wafahamu ya kuwa kwanza huo mtizamo wenyewe hasa unaoitwa kimataifa ni bid'a, jambo limezuka.
Halijafanywa na Mtume wala masahaba wala tabiini wala tabi, hawajafanya hao wote, na miji ilikuwepo, wala hakuna hata mmoja aliyosema mji huu sawa bwana tunapingana au tumetangulia na mji mwingine, itabidi watu watangaziwe walipe. Hakuna kitu hicho, kwa sababu wale wametekeleza walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamefuata kama, na ndiyo asili. Sijui tumefahamiana eh? Sasa ukiuliza suala ukamuuliza mtu fatwa ya kijumla jamala, anaweza akakujibu tofauti. Lakini bahati nzuri huyu Sheikh bin Baz Allah mrehemu aliulizwa suala na mtu aliyemuuliza, wameuliza tofauti, wengine wa Pakistani, wengine wa Iraki. Sasa hizi tofauti ya Saudia na wapi, mimi nifunge nifuate wapi? Sikiliza jawabu ya Bin Baz. Jawabu ya Bin Baz anaikoti, anasema asiyamu, naam, anasema kwa mujibu wa majmuu ya fatawa, asiyamu walfitru tabaun li ahli baladika. Kwa mujibu wa maneno ya Imamu Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Fatawa kikubwa, na wataielezea na ile juzu yenyewe, ni kuwa mtu afunge kwa mujibu wa inavyokwenda katika mji wake. Asiyamu walfitru tabaun li ahli baladika. As-sual, anauliza huyo swala, analiweka wazi. Huyu mmoja ni Misri, anauliza naye anasema yeye ni Misri jinsia, amalu fil Iraq, sabaqa an aftartu al-yawm al-akhir min Ramadan bil Iraq baada samai bi thubuti al-hilal fi idha'ati al-mamlaka al-arabiyya as-saudiyya wa fi idha'ati Suria wa ghayrihima, wa qad aftartu bina'an ala dhalika ilman bi annani a'rifu anna al-balad alladhi uqimu bihi ma zala ahluhu saimin. Anasema mimi bwana ni Misri, nafanya kazi Iraki na niliposikia taarifa ya kuwa Saudia wameuona, na kawaida mimi siku zote wanasema Saudia kwa maneno ya Wasuudia wenyewe na watafiti wa Saudia, Saudia wanafata kalenda, hawaoni mwezi. Hilo tatizo jingine. Maanake hata kama unafata we kuonekanwa mbali, basi ujue kuwa Saudia hawaoni mwezi. Saudia wanafanya nini? Wanafata kalenda. Na hata kwa miaka kadhaa basi wao watakupa hesabu tayari. Kwa hiyo anasema mimi nikafuata kwa mujibu wa taarifa ya Idhaati al-Mamlaka al-Arabia Saudia na idhaa ya Suria vile vile. Lakini mimi ninajua hasa kuwa nchini kwangu alladhi uqimu bihi ma zala ahlu saimin, watu wanafunga. Fama alhukmu fi dhalika? Hebu hukumu ikoje shekhe, nisaidie. Maana yake nifanye nini? Nifunge katika na hii ndio challenge aliyotoa yule Sheikh Abdallah Humeidi wa Mombasa, msalafi huyo, kafanya utafiti akasema aletewe kauli ya mwanachuoni. Mtu analeta kauli atakayo yeye. Nilichomfahamu mimi Sheikh Abdallah Humeid ni kuwa wanazuoni wote wa Saudia ukenda ukawauliza, shekhe, hili suala lina khilafu na mivutano, mie niko nchini kwangu, nimfuate nani? Mufti huku wa Saudia au nimfuate mufti wa Zanzibar au nimfuate nani? Hana jawabu shekhe atakao kujibu zaidi ya kuwa ufuate nchini kwako. Ama ukibirua maneno atakujibu kwa mujibu wa mbiruo wako unaobirua, atakwenda na wewe kama unavyokwenda. Lakini ukimuuliza swali lilokuwa straight, na ndio maana Sheikh Abdallah Humaid akasema wewe nenda hata Saudia, tumeni watu wakaulize ili swala. Sawa eh? Fa alaika, anasema aljawab, Sheikh anajibu, alaika an tabqa ma ahli baladika, funga na watu wa nchini kwako. Fa in samu fasum mahum wa in aftaru fa aftir mahum, wakifunga funga nao, wakiwa wanakula kula nao kwenye sikukuu. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, fanya hivyo kwa sababu Mtume kasema as-saumu yawma tasumun, funga ni siku mnayofunga kwa pamoja kwenye maeneo yenu nyie watu wote kwa umoja wenu maeneo yenu. Sijui umenifahamu eh? As-saumu yawma tasumun wal fitru yawma tuftirun wal adha yawma tudahun wa lianna al-khilafa sharrun. Akasema Sheikh bin Baz Allah mrehemu, na huku kutofautiana ni shari, ni shari kweli. Mtu inafikia pahali kuwa mke na mume wanafunga tofauti, shari kheri hiyo. Mtoto baba na mtoto wanafunga tofauti, shari kheri hiyo. Hata akitokezea shekhe akasema hakuna tatizo, lakini ndio diplomasia au ndio tolerance, sijui umenifahamu eh? Hakuna tolerance na diplomasia bwana, hii dini shekhe, sijui umenifahamu eh? ولأن الخلاف شر فالواجب عليك أن تكون مع أهل بلدك فإن أفطر المسلمون في بلدك، وكفتاري وإسلام katika nchi yako sikukuu, faaftir maahum, kula nao. Wa idha samu, wakifunga katika nchi yako, fasum maahum, funga nao. Hiyo ndio kheri. Sijui umenifahamu eh?
Akasema ama sababu ya watu kutokea hizi tofauti zinakuwaje? Anasema fahuwa anna alba'd yara alhilal, kwenye nchi nyingine huwa wanauona mwezi, walba'du la yara alhilal, wengine hawauoni. Hivyo nakuuliza billahi alaik, mwezi ndio kwanza umezaliwa leo saa 9 na dakika kasoro dakika 13 leo hii, na kule Kiribati jua lishazama masaa 4 takriban hapa tulipo sisi, kwa maana ya kuwa mwezi na jua umezama wakati mmoja, wanaweza wakauona mwezi? Watu wadanganyana tu, ambizana maneno ya uongo uongo tu, alafu tukisema Wasuudia waongo mnakataa. Hatuwazulii shekhe, na watu kama wangekuwa wanapenda tuwaletee hata zile video hasa za mashekhe wenyewe wakisuudia, anahojiwa, inamaanisha kweli zinatolewa? Anasema mie nimefanya utafiti miaka 60 nyuma, anasema nimegundua zaidi ya miaka 38 au zaidi, yote taarifa mwezi haupo kabisa katika anga, mwezi umezama kabla ya jua, lakini huku taarifa ishatolewa kuwa siku ya pili watu wanafunga au siku ya pili ni sikukuu. Mtaalamu mtafiti huyo wa Saudi. Sasa manake unakuwa unapinga vitu, unaweza Allah tuhifadhi, unaweza hata ukageuka kama Firauni sasa. Manake wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Firaun alifika pahali alikataa ukweli, hali ya kuwa nafsi yake inakubali hii ni ukweli, kwa dhulma na kiburi. Sio, umenifahamu eh? Akasema sababu moja ni hiyo, walbaadhi la yara hilal, wengine wameuona, wengine hawajauona. Thumma alladhina yarawna alhilal qad yathiqu bihim alakharun wa yatma'innuna ilayhim, na vile vile hawa waliouona inawezekana kweli wale wameuona, lakini hawana imani nao. Sasa inapokuwa Saudia hawajauona, wanafuata kalenda, si imani itakuwa nayo wapi? Mimi sina imani, mimi najua sawa waongo. Na ndio maana kama utapeleleza ile taarifa yao wanaitoa kitaalamu. Kesho akitujalia Mwenyezi Mungu ni mwezi mosi Ramadhani, yani inatolewa kitaalamu, simenifahamu eh? Lakini mwezi unaenda na ruya sharia, unaenda na uoni wa kisheria wa kuona. Sheikh anasema Bin Baz, wayamaluna biruyatihim, kwa hiyo inawezekana wanawaamini wanafuata kauli yao. Waqad la yathiquna bihim wala ya'maluna biruyatihim, inawezekana hawawaamini wala hawafanyii kazi kauli yao. Falihadha waqa alkhilaf, ndio maana ikawa tofauti hipo. Waqad nara daula waqad tarau daula watahkum bihi watasumu lidhalika au tuftir, inawezekana nchi fulani ikaona ikafunga ikamaliza, nyingine ikawa haijaona. Wa daula ukhra la taktani bihadhihi ruya, wengine nchi nyingine hawana imani na uoni huo, sawa eh? Wala tathiq bidawla liasbabin kathira, inawezekana kuna sababu nyingi zikiwemo siasia wa ghairia, pengine kuna sababu za kisiasa baina nchi na nchi, hatuwezi kuvaa. Ndio maana Saudia wao hawafuati nchi yote, nchi yoyote hawafuati, iwe hata imepakana nayo hawafuati, sawa eh? Na lugha nyepesi, sio kuwa wanauona, hawauoni. Asilimia kubwa sana ni kuwa wao kalenda tupu, na wanayo kalenda ya miaka huko mbele hata 20, watakutajia sikukuu zote za mbele zinazokuja. Hayo sisemi kwa kubahatisha, Sheikh, wallahi ladhim, nimeona kwa jicho langu, na ukifuatilia ukapekua humu unaona kwa jicho lako maandishi wao wenyewe hasa, na ndio maana kalenda ziko tayari. Na shekhe wao mmoja aliwahi Sheikh Abdullah Al-Khudairi yeye ni mwanaanga huyo, akasema mana ana agdar ahsib lak wa ana jalis al al-a'yad ramadhaniyat au ramadanat, hizo sikukuu na Ramadhani naweza nikakuhesabia hapa hapa, na mimi nimekaa kitako, mwakani lini, mwakani naweza nikakuhesabia. Na akasema akahesabu sasa, mwezi mwaka ujao siku fulani, mwaka ujao siku fulani, akampa hapa hapa, wala hajatizama popote. Kalenda tuna mahesabu ya nyota. Kadhaba almunajimuna wa in sadaqu, wanaotumia hizi nyota wakaendea mambo yao haya wamekadhibisha, wanasema uongo, kwa sababu hesabu hayo yana mitihani yake. Falwajib ala almuslimin an yasumu, kwa hiyo ni wajibu kwa Waislamu jamian idha rau alhilal wa yuftiruna biruyati. Akaendelea shekhe, kwa hiyo anasema idha ikhtalafa an-nas fi alwaqi wa lam yathiq ba'dhum bi ba'd fa inna alayka an tasumma almuslimina fi baladi, ikiwa kuna uwezekano ule mkubwa lakini huo haupo, na ataueleza huko juu, Basi angalau huu uwezekano mwingine, na ndiyo asli. Huu si uwezekano bali ndiyo asli hasa aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na waliofuata. Akasema antasuma ma'al muslimina fi baladika wa alayka an tuftira ma'ahum amalan, kwa kufuata kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa thabata an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Kuraiban lamma akhbarahu anna ala Sham qad samu yawm al-juma qala Ibn Abbas, akataja hichi kisa nilichokutajieni hapa cha huyu sahaba Ibn Abbas na huyu Kuraib, zama za masahaba wapo hai bado, ambayo hii ilikuwa ni mwezi wa kimataifa kweli, sawa eh? Akaukataa Ibn Abbas akasema nahnu raainahu yauma sabt fala nazalu nasum, tumeuona Jumamosi, kwa maana ya kuwa Jumapili ilikuwa ndiyo siku ya mwanzo kama itakavyokuwa kwetu sisi kesho kutwa Jumapili insha Allah biidhnillah itakuwa ndio siku ya mwanzo. Tunasubiri yani watangaze mamlaka vile vile, sawa eh? Kwa hiyo fala nazalu nasum, tutaendelea hivi hivi mpaka 29 hatta nara alhilala au nukmila 30, mpaka tuuone mwezi au tukamilishe 30. Walam ya'mal bi ru'yati ahli Sham, hakufuata mtizamo wa kimataifa Ibn Abbas. Sasa na wewe unasema salafu saleh, unafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba gani alofuata mwezi wa kimataifa? Sahaba gani alofuata mwezi wa kimataifa? Na huyu Ibn Abbas ndio imetokea hasa mwezi wa kimataifa, aliufuata, aliukataa. Wewe nani? Sio, umenifahamu eh? Anasema Ibn Baz anasema sasa waraa radiyallahu anhuma anna hadha mahallu ijtihad, ameona mahallu ijtihad, sio mahallu ijtihad. Mimi hapa napingana na Ibn Baz, sio mahallu ijtihad, sawa eh? Kwa sababu hii ilikuwa ndio ijmaa ya masahaba walikuwa hapo Madina wote ijmaa yao, sio, umenifahamu eh? Hakuna aliyempinga akasema mimi najitahidi vinginevyo. Falaka uswa bin Abbas, anasema unacho kigezo wewe kwa Ibn Abbas, mfuate Ibn Abbas. Sasa sisi tunapofanya haya, si tunamfuata Ibn Abbas? Si ndio sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa watu ndio wanafuata salafu saleh, si ndio tunamfuata Ibn Abbas, sio salafu saleh? Au mashekhe utakaosoma mtu kwenye vitabu tofauti, itakuwa hao ndio masalafu saleh. Huyu Ibn Abbas si salafu saleh. Ajabu hiyo. Wa man qala biqauli, kwa hiyo Ibn Abbas tunaye, na man qala, na atakayesema kwa kauli hiyo min alulama fi sawma ali baladika wal fitru mahum wallahu waliyu tawfiq. Na mengi ndio ya koti hapa, lakini nitakuchosheni, sawa eh? Lakini kiufupi, tunapofunga katika mtizamo huu wa kufuata maeneo yetu, kuna jambo la msingi kubwa nalo ambalo ndio linaleta utulivu na amani na mshikamano kweli katika maeneo yetu. Hivyo kweli tunaonesha sura gani kwa wasiokuwa Waislamu tunapokuwa sisi Waislamu kwenye mji mmoja, pengine mtaa mmoja. Sasa wewe leo msikiti hapa tuwe Mbuyuni, leo tumekula, alafu msikiti wa Mchangani kesho kutwa Masjid Maghfira siku ya pili yake ndio wanakula. Leo sikukuu yetu, kesho sikukuu yao. Sheikh, tunafanya nini Sheikh? Na hayo ndio tunayafanya huko. Misikiti tele midogo midogo, mingine mingine mikubwa, wanakula leo, siku nyingine. Sasa mshikamano uko wapi? Huo umoja uko wapi? Ikiwa umoja unakushinda katika maeneo yako, unakushinda baina yako wewe na mkeo, ndio utapata umoja wa dunia nzima kweli? Si ungefanya umoja huo angalau kuunganisha Waislamu wote katika maeneo yako uliokuwa nayo. Na bahati nzuri, moja katika aqida Ahli Sunna wal Jamaa ni taatu ulati al-umur, kutii viongozi katika maeneo yako. Hivyo sisi tunawajibika kumtii mufti wa Saudia au kadhi wa Saudia, tunawajibika sisi kumtii kisheria eh? Sasa kama kuna wajibu wa kutii, basi sisi tutii hawa waliokuwa hapa. Na wallahi mimi natoa challenge, akaulizwe, akatafutwe shekhe wowote nchi yoyote, akatafutwe shekhe wowote nchi yoyote, akaulizwe aliyekuwa na ilmu kweli, bwana nakuuliza shekhe, mimi niko nchini kwangu na kadhi yupo na idara ya ifta ipo na wanafuatilia mwezi na wana vyombo mpaka vya kisasa na kuna kamati inakaa inapitia mpaka inatoa fatwa. Je, mimi niwafate wao au nifate nchi ya mbali? Kaulize kwa shekhe yoyote mwenye insafu, uone jawabu, atakupa jawabu gani? Atakwambia pingana nao. Sasa hiyo aqida ahli sunna wal jamaa ya taatu ulati al-umuri iko wapi? Ndio maana Sheikh Abdullah Humaid akasema hata hii taatu ulati al-umuri kwenye aqida imezungumziwa pia. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, hili ni jambo la msingi, kwa sababu tunapokuwa wamoja basi alhamdulillah Maanake inakuwa raha kabisa, wallahi inakuwa raha. Na ubaya zaidi tutakuja kuuona hapo mwisho wa Ramadhani. Maana mwisho wa Ramadhani ndio mtihani mkubwa. Sijui Saudia itafanya nini. Maanake huu mwezi umezaliwa saa 9 kasoro dakika 13. Wewe unaokuja huo kuingia sikukuu unazaliwa saa 5 kasoro dakika 2 mchana. Maanake ukizama jioni unazama na jua kule Saudia. Wanasema sijui utapishana dakika 3 sijui kitu gani. Sijui Saudia watafanyaje. Ninavyojua wale wana mtihani kweli kweli. Sijui watatupa uongo gani. Manake wakiweka mpaka siku ya pili, sisi itabidi tufanye nini? Tutakula nao pamoja tu. Sasa sijui, na kutahadharisheni Waislamu, usiburuzwe katika zama hizi. Zama ambazo elimu iko imetanuka kiasi kikubwa. Elimu mtu anaweza akakwambia leo jua litapatwa mwaka fulani, siku fulani, tarehe fulani, katika maeneo ya nchi kadhaa kadhaa kadhaa, na nchi fulani itakuwa hivi. Anakupa hesabu hizo na zinakuja exactly kabisa kama vile zilivyo. Sasa kwenye zama kama hizo, na wanazuoni wanasema hasa falakiyan hawafuatu. Simenifahamu eh? Maneno miongoni mwa maneno ya Ibn Baz humu alizungumzia akasema ili upatikane umoja hasa, anasema umoja wa kweli ni kufuta zote alhisabu kama alivyozifuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaondosha hisabu, kasema nahnu ummatun ummiya la naktub. Sawa eh? Sisi ni umma ummiya, sisi hatujui kuandika wala nakra, sawa eh? Wala hatuwezi kusoma kilichoandikwa, au wala nahsib, au kama qala alayhi salatu wassalam. Sawa eh? Ashahru hakadha, akasema mwezi utakuwa ni hivi, akaashiria mitano mitano mara tatu, au hakadha, mwisho akakifumba kidole kimoja kusema mwezi 29 au 30. Idha raaitumul hilala fasumu, ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru. Jambo jepesi kabisa. Sasa wewe unasema hizi teknolojia tusisaidie nini? Wale watu wanyonge, watu waliokuwa wakulima wako maporini huko, wamega madago, wanainga mpunga, wanafanya hivi, hizi teknolojia wao watazipata vipi? Wepesi kwa wao ni upi? Ad-dinu yusrun la usrun. Yani hicho unachokisema wewe kimataifa, achilia mbali kwa inapingana na sheria na ni jambo gumu kutekeleza kwa watu waliokuwa wanyonge na watu waliokuwa mbali na mawasiliano. Sisi tumefahamiana sasa. Kwa hiyo tumepewa na sheria mambo yaliyokuwa mepesi, tunayaona mimi na wewe, jua linatenguka, jua linazama. Na hata kwenye funga vile vile Sheikh Ibn Baz vile vile kazungumza na Sheikh Ibn Uthaymeen kasema vile vile, anasema hii haitofautiani kabisa na sawa sawa na kuanza kufunga na kuanza kufutari. Sawa eh? Anasema kutofautiana baina hii ni mwezi mara moja na hii ni kila siku, ndio hiyo hiyo. Sawa eh? Wanaofunga wakianza kufunga wanatizama maeneo yao, ikifika magharibi wanatizama maeneo yao. Sawa eh? Na wepesi vile vile wa kuingia katika mwezi ni kutizama maeneo ya mwezi, kaingia sikukuu unatizama maeneo yako. Kwa hiyo mwezi huo, na hapo ndo kindume ndume kweli kweli, sijui itakuwa kuwaje mwaka huu, kazi ipo. Yaani unazaliwa saa 5 kasoro dakika 2 kama sikosei mchana, na lazima upitiwe angalau masaa 18 ndio uonekane kwa jicho. Sijui watautolea wapi, kwenye maangali yao watafungua au watautolea kwenye shisha, watavuta shisha we mpaka waone maruerue hivi sijui watautolea wapi bana, alafu waseme tumeuona bwana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na buruzwa na nchi kama ile, yani kwa zama kama hizi zilizokuwa tuko wazi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe mwanga wa kheri, aturejeshe kwenye kheri. Tunapoyazungumza hapa, hata mwanachuoni Imamu Tirmidhi alipotaja kisa na hadithi ya Kuraibi, mpokea kwenye Sahihi Muslim, sawa eh? Akasema wa ala hadha, yani kwa mujibu kauli hii na fatwa hii, alaihi ahlul ilm, hii ndiyo alamal, alaihi alamal inda ahli alilm, hii ndio inayofanywa kazi kwa wanazuoni wenye ilmu, wenye kufahamu, wenye kuzingatia. Sio, umenifahamu eh? Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuyafahamu haya, tuingize baraka kwenye nyoyo zetu, atujalie jambo la msingi kusameheana Waislamu na kujiepusha na machafu ya kutumia mdomoni, kusema maneno machafu. Haya yote atatuharibia funga zetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.